Linasema kanuni za utumiaji wa hewa safi. Kanuni za utumiaji wa hewa safi. Bado tuko pale pale kwenye zile kanuni zetu 8. Sasa na leo tunazungumzia hewa safi. Hewa safi. Msomaji wangu, naomba ufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 24 hadi 28.
Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 24 hadi 28.
Nao wasemaje?
Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Ndiyo. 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 Yeye Mungu ndiye anayewapa nini?
Uzima, pumzi na vitu vyote.
Yeye Mungu ndiye anayekupa uzima, pumzi na vitu vyote. Kwa hiyo ile pumzi unayopumua ndiyo maana halisi ya hewa. Mtu mwingine atasema hewa ni nini? Hewa ni kitu chochote ambacho hakionekani kwa macho, lakini tunaweza tukakisikia. Yaani huwezi ukaiona hewa, ila unaweza ukaisikia, lakini pia unaweza ukaihisi. Ukifungua friji utasikia kuna ubaridi. Ile hali ya ubaridi kwenye friji ndiyo hewa kamili. Kwa hiyo hewa haina rangi, haina harufu na wala haina ladha. Hiyo ndiyo aina halisi ya hewa. Hewa ya nitrogen imechangia 78% ya hewa zote zilizopo hapa ulimwenguni. Lakini kuna hewa nyingine ya oxygen yenyewe imechangia kiasi cha 21% ya hewa zote zilizoko hapa ulimwenguni. Basi kuna na hewa nyingine zinaitwa heroin, nyingine zinaitwa xenon. Yaani ni hewa nyingi nyingi zimechangia asilimia 0 point point ili kutimiza ile 100%. Kwa hiyo basi, ni kwa nini leo tujifunze habari ya hewa safi? Hewa safi inahitajika katika viungo vyetu. Hewa safi inahitajika katika viungo vyetu na afya zetu. Hewa imejaa angani ikiwa ni mchanganyiko wa aina mbalimbali za hewa. Nimeshataja kuna oksijeni, kuna carbon dioxide, kuna nitrogen, kuna hydrogen, kuna nyinginezo nyingi. Hewa ya oksijeni ndiyo hewa muhimu sana katika mwili wa binadamu. Hewa ile unayoivuta sasa ni hewa ya oksijeni na ni hewa muhimu sana katika mwili wako. Sasa hii hewa kazi yake ni nini? Cha kwanza kabisa inasafisha damu mwilini mwako. Ukivuta hewa safi inaenda inachujwa kwenye mapafu, tayari damu inakuwa imesafishika kwa mtindo huo. Hewa ya carbon dioxide ndiyo inayotengeneza chakula cha carbohydrate kupitia mimea na kazi zingine nyingine muhimu. Basi hupatikana wapi? Hewa safi hupatikana kutokana na kupumua kwa mimea mbalimbali. Kwa hiyo leo utajifunza ni kwa nini unapokuwa na nyumba yako ni vizuri upande miti kuzunguka nyumba yako ili kuruhusu hewa safi kuingia ndani ya mwili wako na kukutengeneza vizuri. Hata Mungu kwenye bustani ya Eden utagundua aliweza kuumba bustani ya Eden ikiwa imesheheni kila aina ya matunda na miti mbalimbali. Kwa hiyo alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye ile bustani ya Eden iliyokuwa imesheheni hewa safi kwa sababu ya kuzingirwa na miti mingi. Miti mingi inakusaidia wewe uweze kupata hewa safi, na ukipata hewa safi inaenda kuchujwa ndani ya mapafu na damu yako inapata kusafishwa. Hiyo ndiyo maana halisi ya hewa na kazi yake. Lakini pia hewa safi huingia kupitia njia ya hewa mwilini zilizo wazi na mapafu yanayofanya kazi vizuri. Hewa nyingi zaidi huhitajika wakati wa mazoezi, misuli ya tumbo na kifua ikifanya kazi vizuri. Kwa hiyo wakati wa mazoezi, kama tulivyojifunza jana, unapokuwa unakimbia unahitaji uwe na hewa nyingi ya kutosha, kwa sababu ukipungukiwa hewa huwezi ukaendelea na mazoezi wala huwezi ukafanya kazi yoyote. Mwisho wa siku utaanza kubanana na pengine unaweza ukafaint au ukapoteza fahamu. Hewa chafu ni nini? Hewa chafu ni ile ambayo inapumuliwa na binadamu au inatokana na kuoza kwa viumbe hai ambavyo vinatokana na mlipuko pamoja na uchafu unaotuzunguka pamoja na moshi wa viwanda au sigara. Hii ndio hewa safi inatokana na hivyo vitu. Basi leo tutaenda kujifunza njia mbalimbali za hewa, njia mbalimbali ambazo zinakufanya wewe upende kutumia hewa safi. Na usipopata hewa safi nini kitakupata? Cha kwanza kabisa, mwili wako ukikosekana na hewa safi utaweza kusababisha kitu kimoja kinaitwa asthma. Nani anaujua ugonjwa wa asthma? Nani anaujua ugonjwa wa asthma? Ugonjwa wa asthma, huyu mgonjwa anashindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo basi, huyu mgonjwa kitendo cha kuugua asthma kinatudhihirishia sisi kwamba amekosa hewa safi mwilini. Lakini pia anaweza akapata kansa ya ubongo. Unajua ubongo unahitaji hewa ya oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo ubongo usipopata hewa safi unaweza ukapatikana na hilo tatizo la kansa au saratani ya ubongo. Lakini pia huyu mtu anaweza akawa na uwezo mdogo wa kupumua kwa sababu ya ajali pamoja na magonjwa mengine. Na pia ugonjwa wa mapafu kama vile nimonia na mengineyo nao unasababishwa na upungufu wa hewa safi. Nguo zilizobana sana, hizi ninawatahadharisha sana akina mama, msipende kuvaa sana nguo zilizokubana sana au nguo za nailoni, kwa sababu zinasababisha vinyweleo vyako kushindwa kupumua vizuri. Nguo inayokubana inasababisha kinyweleo chako kibanane, hivyo kukufanya wewe ngozi yako iweze kushindwa kupumua vizuri. Madhara ya kuvuta hewa chafu. Madhara ya kuvuta hewa chafu inaweza ikazua magonjwa mbalimbali yakiwemo TB. Tumezoea kuita TB, lakini kirefu chake ni tuberculosis, yani kifua kikuu. Lakini pia unaweza ukapata ugonjwa wa uti wa mgongo. Lakini pia unaweza ukapata magonjwa ya njia ya hewa. Lakini pia unaweza ukapata ulegevu wa mwili. Kuna watoto wanazaliwa labda pengine wakiwa na ulemavu fulani, kwa hiyo wazazi wao wanaamua kuwafungia chumbani ili kuepuka aibu kwenye jamii. Mimi ninawatahadharisha siku ya leo, watoto wote ni sawa, awe ni mlemavu au asiwe mlemavu, watoto wote wana haki ya kupata hewa safi. Mtoe nje, yeye jirani yako au rafiki yako akikucheka ni yeye, lakini huyo ni mwanao. Huna sababu ya kumfungia chumbani, anatakiwa atoke nje apate hewa safi, na yeye ana haki ya kuishi. Kwa hiyo viumbe vyote alivyovifanya Mwenyezi Mungu usivinyanyapae kwa njia moja ama nyingine. Ni lazima umtoe nje huyo mtoto, hata kama anaonekana kuwa ni kiumbe cha ajabu, lakini mtoe nje ili apate hewa safi. Tufanyeje ili tusipate madhara ya upungufu wa hewa safi? Tufanyeje? Kwanza kabisa, jitahidi kukaa katika mazingira safi na yaliyozingirwa miti mingi. Nimesha kuwaeleza kwamba nyumba zetu tunazozijenga ni vizuri tupande na miti kuzunguka nyumba zetu ili kuwepo miti ya kutosha, ili na hewa hapo nyumbani isipungue. Inatakiwa unapoamka asubuhi unaenda unajipumzisha katika hali ya utulivu peke yako bila kuzungumza na mtu yoyote, na wakati huo unaweza ukazima simu ukatandika mkeka hata mida ya mchana, muda kama huu unaweza ukatandika mkeka chini ya kimvuli cha mti ukapumzika hata dakika 15 mpaka 30 bila kuzungumza na wala bila kuchezea kitu chochote. Wewe upo hapo kwa ajili ya kuvuta hewa, itakusaidia sana, ni mojawapo ya afya njema. Epuka kuishi sehemu za viwanda. Sehemu za viwanda ni mbaya sana, kwa sababu viwanda vinatoa hewa ya carbon dioxide. Kwa hiyo ile hewa ni hatari sana katika mwili wako, kwa sababu ukiivuta inaweza ikakusababisha saratani ya mapafu. Ukijenga nyumba yako, weka madirisha makubwa ya kutosha na milango ya kutosha ili kuruhusu hewa iliyoko nje kuingia ndani, iwasaidie nyie mnaoishi mle na iwasaidie wakati wa usiku pia mkiwa mmelala. Chumba chako hasa cha kulala kinatakiwa kiwe wazi, kikiwa na kitanda tu na kabati ya nguo. Hutakiwi kuwa na mambo mengine ndani ya chumba chako. Unakuta wakulima wenzangu Hapo hapo kuna magunia ya mahindi, hapo hapo kuna mifugo, sijui mbuzi, lakini hapo kuna kitanda cha watoto. Na saa nyingine watoto tumekuwa hatuwathamini kiukweli. Kitanda cha mtoto, hapo hapo kuna mifugo mbuzi, hapo hapo kuna kuku anataga mayai, na hapo hapo kuna mahindi, huku kuna madumu ya maji. Watoto wanalala kama watoto ambao sijui hawana wazazi. Si vizuri. Wapendeni watoto wenu, wapunguzieni mizigo vyumbani, waweze kulala kwa raha na wavute hewa safi ili kuruhusu ubongo wao kufanya kazi vizuri. Haleluya.
Amina.
Usije ukamlaumu mtu kwamba mtoto wangu hana akili shuleni. Hana akili shuleni kwa sababu ubongo umekosa hewa safi, umemrundikia vitu vingi chumbani, ameshindwa kupumua. Toa vitu vyote, bakiza kitanda, wewe na mtoto wako lala salama. Haleluya. Fanya mazoezi ya kupumua mara kwa mara kwa kuhusisha zaidi misuli ya tumbo. Unavuta hivi hewa hivi, alafu unarudisha. Ukifanya hivyo muda wa dakika 15 hivi au 30 inatosha kwa siku. Lakini pia epuka mavazi ya kubana kama nilivyokuambia. Si vizuri sana kuvaa mavazi ya kubana kwa sababu unakuwa unabana vinyweleo vya mwili wako na vinashindwa kupitisha hewa vizuri. Kwa mgonjwa aliyezidiwa au kuanguka ghafla, ni vizuri atolewe nje ili kuvuta hewa safi. Akivuta hewa safi, utashtukia tu anatoka katika hali yake ya kuzimia. Ndio maana wale watu waliozimia huwa wanasema, hebu mvueni nguo, hebu mpepelee. Unampepelea kwa nini? Ili ubongo upate hewa na uweze kuzinduka katika hali ya kuzimia. Basi inabidi majengo ya hospitali pia yajengwe katika hali ya usalama, madirisha ya hospitali yawe makubwa ili kuzuia wagonjwa waliomo kuenezana magonjwa. Kwa maana mgonjwa mmoja ana uwezo wa kuwaeneza wagonjwa wote waliomo chumbani endapo atakapokuwa na ugonjwa wa uti wa mgongo. Ugonjwa wa uti wa mgongo au TB unasambaa kupitia hewa. Kwa hiyo mgonjwa mmoja akikutikana na shida hiyo, ana uwezo wa kuwaeneza wote ndani au kuwaeneza wagonjwa wote aliowakuta hospitalini. Kwa hiyo hospitali zinashauriwa zijengwe kwa mtindo ambao utaruhusu hewa nyingi kuingia ili kuzuia madhara ya kuambukizana. Lakini pia epuka kuvuta sigara. Epuka kuvuta sigara. Mtu anayevuta sigara mara nyingi yeye huwa haathiriki sana kama wale wanaovuta ule moshi wake. Mimi niko hapa navuta sigara alafu na kupumulia ule moshi. Kati ya mimi ninayevuta na wewe unayevuta ule moshi, wewe unayevuta ndio unaathirika zaidi kuliko yeye anayevuta sigara. Kwa hiyo basi kuvuta sigara kwa siku moja kunasababisha madhara ya miaka 8 mbele. Sasa hebu jiulize, kama mtu amevuta miaka 32, ana miaka mingapi ya kuishi? Yaani kitendo cha kuvuta sigara hii moja kinapunguza miaka 8 yako ya kuishi mbele. Wewe uliyepokea moshi na huyu anayevuta, wote mnapunguza miaka mingapi? 8 8, kila sigara moja. Kuna watu wanavuta sigara zaidi ya pakiti 3 kwa siku, wamepunguza miaka mingapi hapo? Kwa hiyo ni vizuri sana we mama, kama una mume wako anavuta sigara, mshauri taratibu aache kuvuta sigara. Sigara ni hatari, hata wale wanaotengeneza wamekwambia kabisa kwamba sigara ni hatari kwa afya yako, lakini wewe ukiamua kuvuta, vuta, ni wewe mwenyewe. Hata serikali ile haijaliona hata kusema kwamba ilitilie mkazo sigara zipigwe marufuku. Wanajali hela, lakini afya inadidimizwa. Mimi ninakwambia jioni ya leo, sigara si nzuri kwa ajili ya afya yako. Kuna bibi wanaovuta ugoro, si mzuri kwa sababu unaenda kula mapafu yako. Ukila mapafu yako hewa haitaweza kuchujwa. Kwa hiyo wewe utakuwa ni kuvuta sumu kila siku, kila siku, kila siku. Mwisho wa siku unakatisha maisha yako. Badala ungekufa una miaka 90, unakufa ukiwa na miaka 30. Kwa hiyo ni vizuri sana tuzingatie habari ya uvutaji wa hewa safi, tuzingatie kujenga madirisha makubwa, tuzingatie kupanda miti, tuzingatie kukaa angalau sehemu tulivu muda wa dakika 15 mpaka 30 ili kuruhusu mapafu yetu yapate hewa ya kutosha. Angalizo, wale wadada wanaojipenda waliozoea kulala na maua ndani ni marufuku.
Maua yanakuwa yanakunyang'anya hewa yako ya oksijeni wakati wa usiku. Maua huwa yanatoa hewa ya oksijeni wakati wa mchana, lakini usiku yanatoa hewa ya carbon dioxide. Kwa hiyo utakapopanda maua yako ikafika wakati ukaona uyaingize hadi ndani, kinachokuja kutokea ni kwamba hewa yako ya oksijeni inaenda kuliwa na yale maua. Tukikuta umekufa asubuhi, usitulaumu. Maua ni marufuku kuyalaza ndani. Laza maua ndani yale ya artificial, yale ya kutengeneza, acha haya ya kupanda. Haya ya kupanda hayaruhusiwi kulala ndani. Na Mungu awabariki.